Mlikolala nyinyi, mimi ndio nimeamkia. Nilijua tu udhaifu wenu na ndio maana sikupata shida kuwapata.
Mama, tunaomba utusamehe. Ilikuwa ni pombe tu. Samehe.
Umebaki peke yako. Kuanzia sasa utakuwa kibaraka wangu. Utalitumikia hili shamba siku zote.
Tunafanyaje? Maana wewe ndio mwanaume, tunakutegemea wewe hapo, ndio mtoto wa kiume. Tunaanzia wapi?
Wote hapa tunategemea. Mimi nafikiri tujadiliane. Aidha twende hospitali au twende polisi. Tukaangalie namna gani tunaweza tukampata.
Ni kweli kubwa. Maana hata simu zake hazipatikani. Unampigia simu haipatikani. Yaani nimechanganyikiwa tu. Yaani nipo kama bwana Mangushi leo.
Sikilizeni niwaambieni. Mimi naona bora twende polisi. Kwa sababu wiki nzima kupotea mtu, hii sio hali ya kawaida.
Kabisa.
Pengine amepata tatizo. Alafu mnajua sasa hivi dunia imeharibika sana.
Nyie, mmekaa hapo mna kazi ya kujadiliana. Twende ni hospitali, labda mtu amekufa huko amehifadhiwa. Mmekaa tu hapo mnaumiza mibichwa yenu.
Kwamba unafika mbali sana. Amekufa, amehifadhiwa. Mbona unaenda mbali sana?
Lakini ndugu zangu, ni sahihi tukienda polisi kwanza afu ndo tuende hospitali. Maana hata kama ni hospitali lazima uanze polisi ndio uende hospitali kama kapata ajali.
Hilo ndio swala la muhimu naloliona. Kwa sababu tumeenda kazini kwake, marafiki zake wote tunaowajua tumewauliza, kila mtu hajui. Sasa atakuwa wapi?
Basi sawa, tusiendelee kujadiliana. Kama mmekubaliana tuende huko sijui polisi, twendeni basi.
Lakini mdogo wangu nawe uache ubisha, watu wakubwa wasikilize, wewe ndio mdogo hapa.
Haya jamani. Kwa tunaenda wote au?
Ndio.
Eh?
Nimekuacha hai, na hii iwe ni fundisho kwa wengine ambao wenye kiburi, wanaodharau wakubwa kwa wadogo.
Bro, haya sio maisha yetu. Hivi sivyo ambavyo tumezoea kuishi. Tulikuwa na maisha mazuri, tulikuwa tunaishi vizuri, tofauti na hivi ambavyo tunaishi. Angalia sasa hivi, angalia namna tunavyovaa, tutajificha mpaka lini?
Ashi, wewe ni mtoto mdogo sana. Wewe ni mtoto mdogo sana Ashi, hujajua haya mambo yanaendaje. Acha kuingilia mambo ya sokuhusu.
Lakini bro, hili swala ni tatizo kubwa na huwezi kuishi hivi mimi nikakuona nikaangalia tu unaishi hivi. Kama tatizo ni ndugu zake, ni swala la kuambia tu.
Sikiliza Ashi. Acha kufuatilia mambo yangu. Acha kufuatilia mambo yangu. Wewe hakuna chochote.
Mimi lazima nikufuatilie kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Lazima nikufuatilie kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Na kuendelea kuishi hivi, tunaishije hivi? Kama ni swala ni ndugu zake, nenda pale ambapo uliwaacha mara mwisho, nenda kaangalia details zozote ambazo unaweza hapa ndugu zake ili hili swala liishe.
Au unaona la tunavyoishi kwa kumangamanga hivi, maisha yetu yamebadilika, tunazidi kuporomoka kimaisha. Mimi ni ndugu yako, napenda kesho yako, napenda mafanikio yako, na ndio maana nakushauri. Bro.
Usijaribu kupoteza ushahidi, haitakusaidia chochote. Nilikusamehe ili ukaongea ukweli, ili na wewe upate kusamehewa. Sasa basi, rudi uende ukaongea ukweli, la sivyo nitakuangamiza.
Lakini ngoja. Sawa, haina shida. Lakini sasa mimi nafikiri haina haja ya kulumbana, kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui kitu na siwezi kukuelekeza mimi nilipo, kwa sababu mimi niko na bro. Kama ni hivyo sasa tuonane ili tuweze kuzungumza. Sikiliza, usiwe mbishi, mimi siwezi kukuelekeza sisi tulipo. Sawa, sasa sikia. Chukua pikipiki.
Chukua pikipiki hapo ulipo. Uje mpaka Uzuri Street. Ukifika hapo kwenye hizo pacha, simama hapo na boda, mimi nitakuja. Asante.
Huyu namsubiri naye mbona afiki bwana?
Ngoja sasa hivi.
Hapana bwana.
Yule pale. Asante. Nisubiri.
Utaongezea hela, sio nasubiri.
Shikamoo.
Alaba, niambie.
Hivi kaka, ndio nini sasa kutuachia si matatizo? Yeah? Sijui rafiki yake na huyo nani huyo ndugu zake wamekuja pale nyumbani. Ni vitisho kaka, ni vitisho. Wanasema wasipompata ndugu yao wanatupeleka sisi polisi. Kwa kosa gani? Tumefanya nini sisi? Na nyie mmeondoka mmetuacha sisi peke yetu.
Unajua hili tatizo sio nyinyi tu ambao linawasumbua. Yaani hili tatizo hata mimi mwenyewe linanisumbua. Kwa sababu juzi tu nimenusurika kufa. Wale ndugu wale rafiki wa kaka wameniona akaniitia mwizi. Yaani hili tatizo ni sisi wote. Sijui unanielewa. Yaani mimi mwenyewe hapa nilipo sijui nini chanzo na sijui wapi nianzie ili tuweze kusolve.
Hivi kaka, ulishawahi labda kutafuta huko site?
Hiyo inaweza ikawa point. Basi mimi acha tu, acha nikatafute.
Hapana, yaani unataka kuondoka peke yako niache mimi tena?
Mimi niache niende kwa sababu mimi ni mwanaume. Niache niende, nikirudi wewe mimi na wewe tutaonana baadaye, nitakwambia kilichojiri.
Hapana. Mwenyewe natamani kujua. Naomba tu tuende wote. Siwezi kubali.
Hebu nisikilize, nisikilize. Mimi naenda, nikirudi mimi na wewe tutaonana.
Sitaki, tunaenda wote mimi na wewe.
Sasa tutaendaje wote? Kule ni mbali unajua.
Ah, kumbe shida ni umbali. Boda ile pale, twende. Nitalipa gharama zote wala usijali.
Sawa basi twende.
Ah, naondoka naye?
Eh.
Sawa.
Futa hapo.
Ah, wewe. Hii chombo ya fundi mpaka inamwagika wewe uone hapo. Sema sikia, utaongezea madusko si ndio?
Ah. Usijali. Njia ni ipi?
Sio usijali hapo.
Tupiteni hivi. Yaani hivi nitakuwa naelekeza mbele. Sasa sikia. Tumesha malizana naye aondoke ili tunani.
Sikia kaka, nitakukuta nyumbani, tutamalizana.
Ah, nyumbani.
Tumeshafika. Na umeona maeneo ndipo ambapo nyumba ya kwake ipo. Kwa hiyo sasa wewe nisubiri hapa, mimi niende nikakague nirudi.
Yaani nikusubiri tena hapa peke yangu? Ah.
Sasa nataka nisubiri na nani? Hatuwezi kwenda wote huko.
Aya, sawa.
Arudi sasa hivi.
Saumu! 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 Ulikuwa wapi? Nimekuambia ubaki pale, sasa unaondoka kwa sababu gani?
Basi sawa, nisamee mimi.
Sio nikusamee, haya maeneo sio salama. Haya maeneo ni hatarishi.
Sawa, unaweza kuniambia uko ulipoenda umeona nini? Kaka nisikilize kwa makini. Tufanye kitu kimoja. Tuje tukaripoti polisi.
Haina haja ya kwenda polisi, tunaendaje polisi? Yaani ni bora sisi ili swala tuliache tu kama lilivyo, tumwachie tu Mungu yeye ajue anaamuaje. Lakini swala la polisi hata sisi wenyewe tutakufa. Yaani hata sisi wenyewe hivi tunavyoendelea kufukua fukua hivi, tutajikuta na sisi wenyewe tunaingia hatarini, tunakufa.
Basi sawa sawa. Twende basi nyumbani.
Mimi nafikiri twende tu nyumbani tukajue cha kufanya. Tumwachie tu Mungu.